Kupitia kikao cha leo, kwanza watu wengi walikuwa wengine baadhi wamekuwa hawajaelewa kwamba kuna remedy ambayo imetokea kwa sasa ya kuondolewa kwa dhamana kwa wale wahanga wa matukio ya ukatili na udhalilishaji, ambapo sasa ile sheria ya mwenendo na makosa ya jinai imeweza kuangalia kwa pengine kile kifungu cha 151 kifungu kidogo cha 4 ambacho kilikuwa kimempa nafasi jaji mkuu kuweza kutoa dhamana. Sasa zile dhamana zimefungwa, maana yake hazipatikani kwa watu ambao wamefanya makosa haya ya udhalilishaji, hasa kwenye eneo hili la sexual offense cases. Na pia vile vile kuwepo kwa mahakama maalumu ambayo tayari tumeona imeanza kufanya kazi zake na tumeanza kupata angalau data za kuonesha kwamba kwa kiasi kikubwa kwa muda mchache kabisa tokea kuanza matokeo yanaonekana kuwa yamekuwa mazuri kidogo, kwa sababu zile kesi ambazo zimeweza kusajiliwa ni kesi takriban 273 hivi, na katika kesi hizo 273 takriban kesi kama 234 tayari zimekuwa ziko katika prosesi ya kusikilizwa. Kwa hivyo hii ni hatua kwa pengine ya kujidai na ni hatua ya kujivunia, na msingi huo sasa kwamba jamii sasa itambue tu kwamba kumbe serikali ni sikivu iliyokuwepo na inaelewa changamoto ambazo jamii imekuwa ikikumbana nayo. Kwa hivyo ile commitment yake imekuwa ikitekeleza kwa vitendo, na ndio maana tumekuwa na hayo mafanikio ambayo tumeyapata sasa hivi. Na kwa hali hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa huu mpango kazi mwingine ambao tutaufanyia review, huu ambao tulikuwa nao tukiufanyia review, kama tutakuja kuwa na second phase, maana yake tunaamini kwamba tutakuja na vitu vingine ambavyo tuliviacha katika kwa pengine phase ya kwanza na kuingia kwenye phase ya pili ambayo inawezekana ikaleta matokeo mengine tarajiwa zaidi.
Dhidi ya mpango kazi wa kitaifa wa kupambana na vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto hapa visiwani kwetu Zanzibar. Hivyo tumeweza kukaa nao kwa siku ya leo kuweza kupashana basi mpango kazi ulioanza toka mwaka 2017 mpaka leo hii na kuweza kuona sasa mikakati iliyopo ya mpango kazi mpya utakaoanza mwaka huu 2021 mpaka 2022. Kwa hiyo tumeweza kuongea masuala mengi ambayo miongoni mwa mikakati walioiweka ni kwamba kwanza tuweze kuchambua mkakati huu wa nyuma uliopita, kwa kumaanisha kwamba kuangalia mapungufu yepi ambayo mpaka sasa hayajakaa sawa katika kupambana na vita hii ya masuala ya udhalilishaji na kuweza basi kuweka sawa huu mpango kazi mpya utakaoanza. Maanake tunasema kwamba unapozungumzia mpango kazi wa kitaifa hauzungumzii serikali tu, inajumuisha taasisi zote. Ikiwa taasisi tunazungumzia hata wewe mtu binafsi. Kwa hiyo sote tunahusika katika kupambana na swala hili. Hivyo ni vyema basi tukawa tunapashana habari, japokuwa kitengo husika au kitengo kikuu cha usimamizi wa masuala haya ni wizara husika, lakini sisi kama wadau pia, kama taasisi tofauti, tunashirikiana na tunafanya program tofauti ambazo zinasaidia pia kuzuia vitendo vya udhalilishaji na kupambana navyo. Kwa hiyo tumeona ni heri kwa siku ya leo basi kukaa nao tukapashana kujua nini basi kifanyike kutokana na huo mpango mkakati unaofuata kwa mwaka 2021 mpaka 22.